Toka kwenda katika mihangaiko yako au sijakuelewa hapo Kevin?
Nahama, naondoka hapa nyumbani, sitakuwepo tena.
Maamuzi ya Kevin aliyoyafanya ni ya kiume sana, japokuwa inabidi aweze kujitafakari kidogo, kwa sababu kumbuka, yeye ndiye aliyesababisha huyo ambaye ni mke wake aweze kufika hapo. Tunakumbushwa kwamba yeye ndiye aligharamikia masomo wakati mama yake alishindwa kumgharamikia huyo mke wake. Kipindi huyo mke wake anasoma aweze kupata kazi, yeye ndiye alihakikisha anapata kazi. Kwa hivyo kabla hajaondoka kuna vitu ilitakiwa aweze kuviweka sawa, ama hakika kuweza kuongea na mke wake vizuri ili kusudi waweze kuona watafanyeje, ili kusudi waweze kutafuta kazi walau hata kufungua biashara nyingine, alafu Kevin aweze kuisimamia. Lakini hii kitu mwanaume tu ndio utakayejua, na vitu sababu kubwa ambazo zimesababisha aweze kuondoka Kelvin ni baada ya dharau nyingi na manyanyaso ambayo ameweza kuyapitia, hasa kwa mama mkwe. Mama mkwe akikwambia maneno yale kwamba hata kama ni mama yako ambaye angekuwepo hapa asingependa kabisa kuweza kuona ukiwa unalelewa, ni kitu ambacho kinaumiza sana, hasa maneno ya mama mkwe. Na kukumbusha pia alivyokuwa akimwambia kwamba walau kila mwisho wa mwezi angekuwa anampa hata 20,000 aweze kununua hata nguo, hajawahi hicho kitu. Kwa hivyo vitu kama hivyo vinaumiza sana ukilinganisha kwamba huyo ni mama mkwe. Lakini yote kwa yote nitakufahamisha ni kipi na kipi, Kevin anaenda wapi, ni kipi anakwenda kukifanya, nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba nikukaribishe. Kitu cha kwanza, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia kitendo hiki au umekuwa ukifurahia movie hii, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikuombe usiondoke, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hii ni miongoni mwa movie ambayo itakufundisha sana vitu vingi. Utajifunza vitu vingi sana hasa katika maisha, hasa ukizingatia katika upande wa familia ambazo tumekuwa tukiishi. Lakini ukiachana hivyo ni kwamba kuna mambo ambayo yamejitokeza sana ambayo tumeweza kuyaona, na mambo hayo ni vile vile kwamba vitu vyote ambavyo vimekuwa humo ndani vinaleta mafundisho fulani hivi ambayo ni yake tofauti. Kwa hivyo tutavitazama kwa undani zaidi, lakini pia tutajifunza vitu vyote vyote vyote. Nitakufahamisha yote moja kwa moja. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network SM pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza, na tusipoteze muda, bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike. Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo kama hakika lina fundisho kubwa sana. Ama hakika kwa upande wangu, kama ningeweza kukutana na Nelly, basi ningemwambia Nelly kwamba aongee naye vizuri yule mwanadada, kama kweli anampenda, amwambie walau kwamba alikuwa anamtania Kelvin kwa sababu alitaka kumsupport Kelvin kutokana na mke wake ambaye aliye naye hivi na hivi, basi angempiga hata Kiswahili. Ama hakika mimi ningekuwa na Maya, angekuwa ni mpenzi wangu Maya, ningejua walau kumpiga Kiswahili. Lakini huo ndio uhalisia. Huenda hapa walikuwa wanaongea kama wanaume, lakini makosa makubwa ambayo waliyafanya, ambayo Nelly aliyafanya, ni kuweza kuzungumza yale maneno makali na sensitive sana, huku akiwa katika himaya au katika upande wa sehemu ambayo anajua kabisa inaweza ikafahamika au ikajulikana. Kwa hivyo alifanya makosa makubwa sana. Lakini kumbuka kuna mdada pale anampenda. Je, yule mdada ndio chaguo sahihi au yule mdada ni tamaa zake? Kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yapo, lakini ama hakika ukijaribu kutazama, Maya ni miongoni mwa mdada ambaye alikuwa ametokea kumpenda sana Nelly. Nelly kafanya makosa sana. Sasa kuna kitu unahitaji nikiweke sawa hapa. Mwanamke kuwa na pesa halafu ukamwacha eti kisa unataka kutafuta pesa zako, wewe utakuwa ni mpumbavu. Kitu cha msingi ilibidi uweze kuongea naye vizuri, halafu kama ikiwezekana akufungulie biashara, halafu wewe ufanye vizuri na kuwekeza. Ama hakika kiasi cha kwanza cha kwamba ufanye kazi, kitu ambacho kitafanya umzidi hata kipato. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba kupitia yeye basi ni vizuri uweze kuwekeza au kufungua biashara fulani ambayo itawafanya wote mjikute mpo busy mnaingiza pesa. Kitu hicho kidogo kitaleta respect, hasa pale utakapoanza na wewe kwenda kufanya kazi. Lakini maisha kama unaishi Kelvin ya kuishi kukaa tu kusubiria kula, hatujui hela anatupata wapi ya vocha, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha respect ikashuka hata kwa ndugu wale ambao aidha wakisikia kwamba analelewa inakuwa ni kitu cha kitofauti. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi namuunga mkono Kelvin na kaamua kufanya maamuzi ya kitofauti, maamuzi ya kuweza kuachana kabisa na huyo mke wake. Lakini hao maamuzi ni magumu sana kwa upande wa mke wake, kwa sababu yeye anampenda na anatambua.
Thamani yake kwamba yeye ndo aliyemsomesha na kuweza kufika hapo. Kwa hivyo kuna ugumu mkubwa sana ambao umejitokeza hapo. Kwa hivyo hapo kinachokwenda kutokea ni maamuzi magumu ambayo yanakwenda kutokea au anayokwenda kuyafanya. Kitu cha msingi ni kwamba hapo kuna vitu ambavyo ni vya kitofauti ambavyo ukijaribu kuvitazama vinakwenda sio poa kabisa. Sasa kupitia hili basi, hii inamaanisha kwamba hapa kitu kikubwa sana kinakwenda kuonekana. Lakini pia kabla tujaendelea kabisa, tujaribu kuzungumzia hasa kwa namna ambavyo alivyoipokea. Lakini kumbuka pia anapata wakati mgumu sana mfanyakazi yule Zuu ambaye ameweza kuletewa kikwazo kikubwa sana na kuweza kupewa majukumu mengine ambayo huenda ni magumu sana. Sasa hapa inakwenda kuleta shida sana kwa sababu anatiliwa wasiwasi, kitu ambacho huyu mama hamwamini kabisa kwamba ile siku hawakufanya chochote. Mazingira yaliyotokea sisi tunayafahamu, hawakufanya chochote kile, lakini kutokana na kile kitu na alimwalimu kumwambia ukweli kwamba ameagizwa, basi hiyo ilimletea kitu fulani ambacho ni cha uhakika. Sasa yote kwa yote ni kwamba hawatafurahia kitendo cha Kevin kuweza kuondoka. Kwa hivyo watataka aweze kubakia, aweze kunanii, lakini pia yote kwa yote ni kwamba mambo yatakuwa ndio hivyo hivyo. Ama hakika hii ni moja kati ya movie ambayo ukijaribu kuitazama huenda ukawa hujaelewa, ila jinsi inavyozidi kusonga mbele utakuja kuelewa na kuiona ni moja kati ya movie nzuri kabisa na pendwa kabisa ambayo huenda itakufurahisha na kukufanya uweze kujisikia vizuri, hususan katika upande wa kuweza kujifunza vitu vingi sana. Kevin anakwenda kubembelezwa ili kusudi aweze kubaki, kitu ambacho atakikataa, lakini ataona basi fresh, ila ataendelea kutoa masharti na nini, lakini mwisho wa siku kuna vitu na video aweze kuviweka sawa kutokana na ushauri atakaoshauriwa na mambo yatakuwa ndio hivyo. Basi ningependa tuweze kupata mapumziko mafupi, alafu tutakutana katika hatua inayofuata kuweza kujifunza na kuweza kutazama kile kilichojiri. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hii ni mbaya. Ni mbaya kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anasababisha haya yote au anayeratibu huu mpango ni rafiki yake, mtu ambaye anamjua kwa kina kabisa, na kibaya zaidi analipiza kisasi. Hii ndiyo maana nasema ni mbaya kwa upande wa Tina, na hii pia itakwenda kuathiri mambo mengi sana, hasa kwa upande wa Kelvin, lakini pia familia yao kwa ujumla, hasa kabisa pia hata kwa mfanyakazi. Lakini tumeweza kuona ni kwamba Kelvin alivaa shati hii ikimaanisha kwamba kuna sehemu anaelekea, kitu ambacho kiuhalisia na kiukweli ni kwamba huenda na mipango mingine kabisa na anaona hawezi akaendelea kuishi pale. Ingali Tina aliweza kumwomba msamaha na kusema kwamba aweze kumsamehe, lakini maelezo yake hayakutosha kabisa, kwa sababu huenda kulikuwa kuna majibu ya maswali mengi sana, kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza. Mara ya kwanza aliulizwa alishinda wapi, alilala wapi, hakutoa kauli.
Kwa hivyo hiki kitu kinapokuja kutokea moja kwa moja inaashiria kwamba huenda haya ni mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya, lakini hii tu imetokea tu mara moja, na aidha huenda alimdanganya yule mwanaume kwamba hakuwa na mtu, ila imetokea hivyo. Lakini kikubwa au mbaya zaidi ni kwamba hii issue inafanyika wakati ambao huyo ambaye ni rafiki yake kabisa wa karibu ndiye anayeratibu hayo mambo. Kwa hivyo kwa sasa noti vitu vifuatavyo kwamba huyo sio mteja, huyo ni mtu tu aliyetumwa kwa ajili ya kusambaratisha penzi la huyo ambaye ni Tina. Kitu ambacho fahamu kabisa huyu rafiki yake, kitu ambacho hajui kabisa ni kwamba Tina ndoa yake haina furaha hadi hapo, lakini anapozidi kuiharibu hatujui. Lakini nini mpango wa rafiki yake huyu wa kuweza kufanya haya yote? Je, anahitaji kipi? Lengo kubwa ni aweze kumpotezea furaha yake. Basi moja kwa moja baada ya maneno hayo mafupi ni kualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, ni kuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni miongoni mwa tamthilia ambayo ukifikiria kisa chake kidogo inaanza kuleta picha nzuri na kupendeza zaidi. Script yake imenyoka vizuri. Kama umeelewa script hiyo niambie kwenye comment, lakini pia usisahau kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Basi baada ya kuwa umeshakwisha kunisikiliza, nikualike na hii ni moja kati ya tamthilia ambayo ni nzuri kabisa, na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo tutakuwa pamoja. Kama upo pamoja na sisi, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu lengo letu itakuwa kukufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanakwenda kutokea, kipi ambacho kinajiri, ndilo lengo letu. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Sasa tumeweza kuona ni kwamba katika hii movie kuna vitu vichache ambavyo ni vya kunoti. Hasa kuna upande wa Nelly ambaye yeye kampata mpenzi ambaye anampenda na ana pesa za kutosha, lakini kuna upande wa huyu ambaye ni Kevin. Kiukweli ni kwamba Kevin anapendwa na Tina, Tina anampenda Kelvin, lakini shida iliyopo ni mama yake, lakini pia mazingira tu ambayo Kelvin inabidi aweze kushtuka walau hata aonyeshe jitihada za kupambana kuliko kukaa ndani, kitu ambacho huenda hata wewe ungeweza kumshauri walau akatafute kazi yoyote ile, kikubwa tu kuweza kuhakikisha anao nafasi hata walau ya kuchangia hata vocha. Lakini je, ni kweli Kelvin anafanya harakati zote, hana hela yote? Ukweli tutaujua mbeleni, na ni kwamba yote atakwenda kufahamika. Kikubwa ni kwamba tu mshikaji wake Nelly atakwenda kumpigania aweze kupata kazi, kitu ambacho kitarejesha heshima. Lakini vipi kuhusiana na mahusiano, yataendelea au hayataendelea? Hapo ndipo kazi ilipo, na hii vita inaongozwa na rafiki yake ambaye rafiki yake na Tina ambaye anasema yeye lengo lake ni analipiza kisasi. Lakini tumeweza kuona kuna pande mbili hapo. Ama hakika kuna ule mwanamke ambaye ni Zuu ambaye yeye anashuhudia yote haya na ameonyesha wazi kwamba kuna namna ambavyo ameonekana kama vile anamjali Kelvin, anamjali kiaina fulani. Na hisi hapo ni kwambie tu kuna jambo litakuja kutokea. Je, kwa upande wako unaona vipi huyo mdada kwa mbeleni? Lakini hayo yote yanaujili ni kwamba kwa sababu tu ya huyo ambaye ni Tina hajajitambua, kuna vitu ambavyo anakosea, na alivolewa aliongea vitu vya kukwaza kweli kweli, vinaumiza sana vile vitu, hasa ukiwa unaambiwa kwa mama mkwe unakuwa hauna la kufanya. Lakini hata kwa upande wa huyu ambaye ni mama yake na Tina hafurahii kile kinachoendelea, na ndio maana alikuwa anamkataza. Ukiangalia jinsi gani ambavyo alikuwa akimuuliza au akiongea na mtoto wake, ni pale ambapo alikuwa akimuuliza kwamba wewe ulilala wapi, mbona hukuniambia? Lakini pia kujaribu kutazama mwishoni kabisa alivyokuwa akielezea kwamba amefanya vitu viwili kwa wakati mmoja ni ngumu sana. Hilo ni jambo ambalo lipo. Swala lingine ni kwa upande wa Nelly. Nelly mpenzi wake ana pesa nyingi, lakini shida ni kwamba ndio hivyo. Kitu ambacho Nelly alihitajika kuweza kukifanya ni kutumia busara tu za kuweza kujiongoza, walau ahakikisha anatengeneza mazingira ambapo yeye na mpenzi wake watashirikiana kuweza kuhakikisha wanapata pesa. Kiukweli hii movie ni miongoni mwa movie ambayo ukitafakari ina funzo kubwa sana, hasa kwa upande wa maisha ambayo tunayoishi, lakini pia ukizingatia ni kwamba kuna mengi sana ya kujifunza ukiachana na hayo yote, ama hakika kuna vingi sana ambavyo vipo, ambavyo vitu hivyo ukivitafakari basi unaweza kuona ni namna gani ambavyo kumekuwa au kunavyoendelea, hasa kwa upande wa movie hizi. Ukizingatia ni kwamba kwenye maisha hasa kwa upande wa wanawake, Mwanamke anapokuwa na pesa nyingi sana, kuna vitu ambavyo vinakuwa ni shida kidogo, hasa kwa upande wa kuweza kumwambia, kumuuliza maswali, basi yeye anakuwa anaona kama vile ni ngumu sana, lakini wote hawa wako tofauti. Labda kwa experience ya wadada, najua wananisikiliza, mtuambie kuna watu wapo kwenye ndoa, je, ni sawa na je iweje iweje? Hapo kwa ushauri wako ni kwamba Kevin ilibidi aweze kufanya kitu gani ili kusudi aweze kuishi vizuri kwenye hiyo ndoa? Akae kimya, aendelee kuonyeshwa dharau hizo za mke wake anaenda sehemu halafu hamwambii kitu wala na nini, hampi maelezo ya kutosha. Je, aendelee kuishi hivyo hivyo aweze kuambiwa vitu kama hivyo, au achukue maamuzi ya kuweza kuona namna gani kitu gani atakachoweza kukifanya? Je, ushauri wa gani kwa upande wako unauona unaweza ukawa upo vizuri kwa upande wako? Naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, lakini nikukumbushe tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama nilivyokujuza hapo awali, tumeweza kuona namna gani jinsi ilivyokuwa, lakini safari hii natamani episode mpya iweze kuletwa na italetwa punde si punde, mapema kabisa. Kama unatamani iweze kurushwa mapema, basi tuambie kwenye comment hii, lakini pia kisha unabonyeza neno subscribe, kisha tuambie kwenye comment kama unatamani episode hizi ziwe zinarushwa kila siku. Maoni yako ni muhimu, ushauri ni muhimu sana. Kama unatamani iwe inarushwa kila siku, basi tuambie kwenye comment, alafu kisha tutasikiliza maoni yako. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Asante. Tupate mapumziko mafupi, alafu pia tutarejea huku tukisikiliza kama maoni yako. Je, unatamani iweze kupostiwa sasa hivi au tusubirie baada ya muda fulani? Tuambie maoni yako, lakini pia kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni mbaya. Ni mbaya kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anasababisha haya yote au anayeratibu huu mpango ni rafiki yake, mtu ambaye anamjua kwa kina kabisa, na kibaya zaidi analipiza kisasi. Hii ndiyo maana nasema ni mbaya kwa upande wa Tina, na hii pia itakwenda kuathiri mambo mengi sana, hasa kwa upande wa Kelvin, lakini pia familia yao kwa ujumla, hasa kabisa pia hata kwa mfanyakazi. Lakini tumeweza kuona ni kwamba Kelvin alivaa shati hii ikimaanisha kwamba kuna sehemu anaelekea, kitu ambacho kiuhalisia na kiukweli ni kwamba huenda na mipango mingine kabisa na anaona hawezi akaendelea kuishi pale. Ingali Tina aliweza kumwomba msamaha na kusema kwamba aweze kumsamehe, lakini maelezo yake hayakutosha kabisa, kwa sababu huenda kulikuwa kuna majibu ya maswali mengi sana, kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza. Mara ya kwanza aliulizwa alishinda wapi, alilala wapi, hakutoa kauli. Kwa hivyo hiki kitu kinapokuja kutokea moja kwa moja inaashiria kwamba huenda haya ni mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya, lakini hii tu imetokea tu mara moja, na aidha huenda alimdanganya yule mwanaume kwamba hakuwa na mtu, ila imetokea hivyo. Lakini kikubwa au mbaya zaidi ni kwamba hii issue inafanyika wakati ambao huyo ambaye ni rafiki yake kabisa wa karibu ndiye anayeratibu hayo mambo. Kwa hivyo kwa sasa noti vitu vifuatavyo, kwamba huyo sio mteja, huyo ni mtu tu aliyetumwa kwa ajili ya kusambaratisha penzi la huyo ambaye ni Tina. Kitu ambacho fahamu kabisa huyu rafiki yake, kitu ambacho hajui kabisa ni kwamba Tina ndoa yake haina furaha hadi hapo, lakini anapozidi kuiharibu hatujui. Lakini nini mpango wa rafiki yake huyu wa kuweza kufanya haya yote? Je, anahitaji kipi? Lengo kubwa ni aweze kumpotezea furaha yake. Basi moja kwa moja baada ya maneno hayo mafupi ni kualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, ni kuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni miongoni mwa tamthilia ambayo ukifikiria kisa chake kidogo inaanza kuleta picha nzuri na kupendeza zaidi. Script yake imenyoka vizuri. Kama umeelewa script hiyo niambie kwenye comment, lakini pia usisahau kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Basi baada ya kuwa umeshakwisha kunisikiliza, nikualike na hii ni moja kati ya tamthilia ambayo ni nzuri kabisa, na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo tutakuwa pamoja. Kama upo pamoja na sisi, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu lengo letu itakuwa kukufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanakwenda kutokea, kipi ambacho kinajiri, ndilo lengo letu.
Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Sasa tumeweza kuona ni kwamba katika hii movie kuna vitu vichache ambavyo ni vya kunoti. Hasa kuna upande wa Nelly ambaye yeye kampata mpenzi ambaye anampenda na ana pesa za kutosha, lakini kuna upande wa huyu ambaye ni Kevin. Kiukweli ni kwamba